Eye.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha GETCASH. Leo tumekuja pwani. Tumekuja pwani kuzungumza na pwani, lakini pia kucheza GETCASH na wanapwani. Pwani tumezungukwa huku na wavuvi. Kwa leo tutapiga story mbili tatu za kuhusu wavuvi, changamoto wanazozipata na kila kitu, lakini mwisho wa siku tutakuja kupiga GETCASH tuone na wenyewe upande wa GETCASH wakoje. Wavuvi wanasifika sana kwa bahati au shabaha. Ungana na mimi kwenye huu muda tuone sawa wavuvi wenyewe leo inakuwaje kuwaje. Langu jina ni Mike Kamanondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri.
GETCASH ni mchongo, na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Wana African Eye tumekuja huku pwani kuona wavuvi wanafanyaje kazi, changamoto wanazozipata na kila kitu kinachohusu wavuvi. Kwa hiyo hawa ndio ndugu zangu wametoka baharini sasa hivi. I say, mambo vipi?
Poa.
Pole kwa changamoto unazokutana nazo, kwa sababu manake ulikuwa usiku baharini, saa hizi alfajiri umetoka.
Ni kweli.
Mara nyingi mnaingia saa ngapi baharini?
Saa 12 jioni.
Yaani kuanzia saa 12 jioni mpaka saa hizi asubuhi ndio mnarejea.
Ndio tunarejea.
Manake mnaenda mbali sana kuvua.
Tunaenda mbali na tunatega afu tunarudi tunaacha nyavu huko.
Kwamba mnaenda mnatega, alafu baadaye mnarudi kupumzika, alafu tena mnaenda tena.
Asubuhi tunaenda saa 11 tunaenda kuchukua nyavu.
Okay. I say heshima yako mzee. Nachukua hela kidogo eh. Safi sana. Kipindi huyu anaendelea kufanya biashara. Changamoto gani tunazipata tukiwa baharini?
Changamoto nyingi kama hivi, umeona tumeenda kuvua, tumepata samaki kitoweo kidogo tu hichi. Lakini siku hazifanani. Kuna siku unaweza kupata kingi, kuna siku unaweza kupata kidogo, ndo kama hivi leo.
Sisi tunavua kwa kutumia kifaa gani?
Sina huwa kutumia nyavu hii.
Umesema mnaenda umbali mrefu sana, mnatega nyavu, alafu mnarudi asubuhi. Alafu kwa namna ninavyoona hapa au samaki wengine wako chini, kwa sababu kwa namna ninavyoona hapa juu juu sioni samaki wengi kihivyo kutokana na ukubwa wa nyavu ulio. Hii ikoje au ndio sasa siku hazilingani?
Siku hazilingani kutokana na hali yenyewe ya upepo umekuwa tofauti na siku ya leo. Ndio maana unakuta tumepata samaki kama hawa.
Sisi mtumbwi tuna kodi au ni wetu?
Mtumbe ni wa kwetu.
Okay. Heshima yako mzee.
Ya, kwema.
Unaitwa nani?
Maka, Maka.
Mark.
Kwa jina hapa naeleweka ni Maka.
Ni mvuvi mbobezi.
Mvuvi mbobevu kabisa.
Okay. Na nikiangalia hapa nyavu sioni vitoweo vya kutosha, au labda kuna utaalamu wa kuficha samaki chini. Yaani hawa nawaona hapa juu ndio hawa hao tuliopata au?
Ni hawa hao.
Sasa tuna biashara inakuwaje kuwaje kutokana na yani mmeniambia mnaondoka jioni alafu mnarudi asubuhi sana, alafu saizi nikiona samaki hapa wazidi 20. Hii imekaaje kitaalamu?
Ndio ni changamoto za uvuvi. Kuna siku unaweza ukapata, siku ukakosa, ndo hivyo hivyo.
Okay, achana na changamoto sasa hizi za uvuvi, kuna kupata na kukosa. Biashara ikoje sasa? Yaani ipo nzuri au bado pia kuna changamoto kwenye upande wa biashara?
Biashara naona kwamba sio nzuri, sio mbaya. Manake ndo kama ulivyoona. Hapa siwezi kufanya biashara yoyote. Sijapata kitu. Labda ningekuwa na chochote kitu ningefanya biashara. Lakini naona kama unavyoona hapa hamna kitu, biashara hamna.
Okay, na waona hapa mko wawili, maana yake huu mtumbwi mnashare watu wawili.
Ni wa kwangu mwenyewe.
Okay, na
Unajua kuna mitumbwi, kuna vitumbwi vingi hapa vipo. Kila mtu anacho cha kwake. Mimi hiki cha kwangu.
wana African Eye kama tunavyoona kiukweli hamna sayansi yote iliyojitokeza hapa kwamba labda kuna samaki wamefichwa. Yaani samaki tuna huu vitu vya nani huu anaitwaje huyu?
Kaa, kaa. Ni kaa.
Naweza tukamuelezea kidogo kaa.
Yaani kiufupi kwamba huyu ni kaa, lakini siwezi nikamuelezea kiundani zaidi. Labda wangekuwa wataalamu wenyewe wanaweza kumuelezea, lakini mimi ni mvuvi naelewa kama ni kaa.
Biashara yake ikoje? Kaa kama kaa.
Kaa kama huyu, huyu hauzwi. Kuna kaa jamii nyingi sana.
Sasa kwetu huku kwamba tunavua kama kinyumbani nyumbani. Mtu anaweza kaja, bwana naomba kama kitoweo, unampa. Lakini feri kama hawa wanauzwa.
Na biashara kaa na samaki wa kawaida bei ni tofauti au iko sawa?
Samaki na kaa bei tofauti. Samaki zina bei kubwa kuliko kaa. Maana kaa kama huyu unaweza kaenda feri mtu asema kakupa buku au 500 akakupoza tu hela ya chai.
Okay, namna ya kumtengeneza mpaka unafikia kumla, maana tunaona ana magamba magamba alivyo ajabu ajabu, yani tunampasua tunakula vya ndani au tunamla, yani ikoje?
Yaani kama huyu kuna wengine wanachemsha, kuna wengine wanamchoma, kwa wanambandua. Kuna nyama ziko ndani ndo wanakula.
Hizo nyama zitakuwa zina kitu fulani, kwa sababu huwezi ukahangaika kote huku kisa tu unataka ile nyama nyama fulani ya ndani.
Wataalamu wanadai sijui kuna madini fulani hivi ukila. Wengine wanasema sijui inaongeza nani nani sijui, lakini mimi sijawahi kula.
Nilijua tu huwezi ukahangaikia kitu ndani uhangaike hapo. Okay, sawa. Naona kuna samaki hapa sijawahi kumuona kwenye maisha yangu, ndo namuona sasa hivi. Hem, tumshike huyu samaki.
Huyu
Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa pakupaku.
Paku paku.
Yaani huyu ni asili ya kamba, lakini sio kamba wale wengine wale wenye midomo mirefu.
Paku paku.
Pakupaku ambao analiwa, lakini
Tunampata tu hapa hapa karibu karibu au anapatikana kwa mbali sana?
kana mbali. Anapatikana mbali na anakuwa mkubwa huyu. Hapa huyu ni mdogo.
Kwa hiyo na bei yake ni ya kawaida tu au yeye ana bei special? Maana ni amekaa
Kwa kilo zake anauzwa kwa kilo.
huyu anauza kwa kilo. Kwa mfano kama huyu mdogo hivi, yeye unamuuza shilingi ngapi?
Na huyu hauzi, huyu analiwa tu.
Kitoweo. Na yeye kazi yake ndo zile zile au?
Kitoe. Na kazi yake nayo hiyo, ana madini yake nayo. Ana madini makubwa sana huyu.
Okay. Yale yale au yapo mengine?
Ni yale yale ya kuongeza nguvu.
Paku paku. Asanteni sana jamani. Nakuja hapo. Namuona mama hapa na yeye yuko anaandaandaa vitu. Sasa sijui na yeye ni mvuvi, sijui imekuwaje kwaje. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali baba?
Nashukuru Mungu ni mwema, hatulipii pumzi.
Mimi hapa ni mchuuzi,
Mchuuzi ni nani yani?
ni mfanya biashara.
Mchuuzi ni mchuuzi au mchuzi?
Mi mchuuzi, mnunuzi.
Kwa
Mnunuzi wa samaki wa hapa.
hiyo wewe asubuhi unakuja kutega wavuvi wakiwa wanarudi una
Hapa saa 12 nafika hapa nasubiri wavuvi, Mwenyezi Mungu akiwapa kutoka baharini. Mimi nanunua, natengeneza kama hivi, naenda kuuza juu.
kwa bei tofauti.
Kwa bei tofauti. Kuna bei pengine nitapata 5,000, nitapata 6,000, nitapata mpaka laki tunanunua samaki, unapopatikana samaki.
Yaani samaki mmoja unanunua shilingi 100,000.
Samaki pengine wengi tu kama 10, 15 wakiwa wakubwa. Tunanunua hivyo. Wakiwa kama mmoja kama huyu nanunua 4,000 mpaka 5,000 nanunua.
Sawa. Naona leo kidogo
Leo hali ngumu kishenzi. Leo hali mbaya toka wiki hizi zote hali mbaya, upepo, bahari chafu, matakataka kama hivyo, wakenda baharini watu wanarudi hivi hivi, hakuna samaki. Na hivi ndio tunahangaika hivi, tunakitafuta hata cha kukila hatukijui.
sasa bahari ikiwa chafu, samaki hawapatikani, sisi tunaishije? Kwa sababu tunategemea samaki kuishi.
Hata jinsi ya kufanya hapo unavyoona hatujui. Tunaomba msaada tu mtusaidie kwa hali hii. Kama kununua nyavu mtusaidie, kama kuna maarifa yoyote tunataka tunaomba msaada.
Sasa mnanunuliwa nyavu wakati tayari bahari ni chafu na samaki hamna baharini.
Bahari inaweza kuwa ikasafika kwa sababu kuna kipindi bahari chafu, kuna kipindi bahari mzuri. Kama hivi unaona leo kuna shuali, kuna siku kuna mawimbi makali, kuna upepo mkali, wavuvi wote wanashindwa kwenda hata baharini, wapo juu. Hivyo tunahangaika tu hivyo, unakopa, unafanyaje, maisha ndio hayo.
Bila shaka mama, unaishi kwa kutegemea biashara ya samaki.
Mimi
Naamini unasomesha au unalisha familia na kila kitu.
nalisha familia.
Kwa siku unaweza ukawa unatengeneza shilingi ngapi kama faida kwenye biashara yako ya samaki?
Faida naweza nikapata shilingi 20,000, 30,000 mpaka 40,000 siku Mwenyezi Mungu anapojalia, ninapopata mzigo naitengeneza hiyo hela.
Kumbe biashara ni nzuri.
Biashara sana mzuri ya biashara hii na ninazeeka nayo hii.
Tunawazungumziaje sasa wale wamama ambao hawataki kujishughulisha, yani wamekaa kaa tu nyumbani wanabweteka, wanalalamika maisha magumu?
Mimi naombea waanze biashara kama ndio nilivyoanza mimi, kwa sababu mimi hapa hii sasa hivi nina miaka mingi tu naendelea na biashara na nimejenga, watoto wamesoma na kila kitu kwa ajili ya biashara hii ya samaki.
Huyu ni mvuvi mbobezi na anafahamika kwa jina maarufu sana huku, maana tulivyofika tu kila mtu anamnyoshia mkono yeye. Tukaona ni bora tumtafute tuzungumze naye mawili matatu. Atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, ataanza kutupa elimu kidogo kidogo na mambo mengine yataendelea. Heshima yako mkuu.
Safi, vipi hali?
Mungu ni mwema, tunapumua bila kumlipa.
Nashukuru kukutana na wewe tena.
Tangu na ingia baharini kila mtu alikuwa anakuzungumzia wewe ni fundi, ni mtaalamu, maana yake wewe ndo kwenye hii engo ya bahari wewe unaonekana ndo kila kitu hapa.
Unajua ni mtu mzima sana, alafu ni bahari nimeanza nayo utotoni sana. Yaani mpaka nimekosa elimu kwa sababu ya bahari.
Umekosa elimu kwa sababu ya bahari. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mangushi.
Mangushi.
Mimi ni mkazi wa Kigamboni Mji Mwema na ninafanya kazi za bahari, na bahari nimefanya kila design ya uvuvi na ujua. Yaani hakuna mtu anaweza kuniongopea kwa lolote katika bahari.
Okay, watu wengi sana huwa tunadanganyana kuhusu bahari. Ndio maana tukasema tumtafute mtaalamu hapa anajua bahari, anajua vyombo vya bahari, anajua kila kitu kuhusu bahari. Naamini kupitia wewe kuna kitu fulani tutakipata. Hem, tuielezee bahari kwa ujumla unavyofahamu wewe kwa ufupi.
Na mimi nitaweza kuelezea bahari kwa vipengele, kwa sababu kuna kipengele cha showari na kuna maleleji na kuna bahari chafu kama kipindi hichi. Yaani wewe usini nasema upepo wa kaskazi kutoka pepo Maka. Upepo wa Maka, lakini sio inaita kaskazi. Kaskazi ina maana inatoa uchafu baharini, unaleta pwani. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wavuvi pia wanapata mtitisiko sana kwenda baharini, aidha wavunje chombo au wazame au vitu vipoteze.
Sasa wakizama, hii riski.
Unajua chochote kile usokijua wewe ni kigumu, lakini mtu alokizoea anaona rahisi. Umeona? Hata wewe mwenyewe kazi yako hii unaona rahisi, lakini mimi naona ngumu. Ila chingine kuna upepo kusi, inakuwa bahari imetulia, bahari ina baridi na samaki wanakula, samaki wanakuwa wako wengi. Kila design ya samaki wanavuliwa. Kuna maleleji, samaki wanavuliwa wengi, na kila design ya samaki wakubwa, wadogo wanashuka kuja pwani. Kuja kudokoa dokoa mle katika mwamba, kuna vimwani mwani, vijani vijani waje kudokoa dokoa. Hiyo ni bahari, mfumo wa bahari kwanza huko hivyo. Alafu kuna mwezi mosi, maji yanakuwa yako chini, yanatoka, yani tunasema maji mafu. Alafu kuna bamvua.
Sasa nakutana na vitu ambavyo sijawahi kukutana navyo kwenye maisha yangu. Majina ni magumu, lakini kila jina lina maana na kila jina lina kipindi chake. Hatari sana. Tuendelee.
Kama mimi nikwambia labda nikisema maji mafu, ina maana maji kama sasa hivi yanatoka, yanakauka kabisa ule mwamba. Unaona mwamba ule? Ndio anavyokuwa yale yanakuwa tunasema tuna maji mafu. Tuna bamvua kuu na kuna bamvua changa. Bamvua changa na maana maji yanakuwa yanajaa, hayafiki juu. Yanaishia huko. Likiwa pevu yanasogea hadi kule. Alafu kuna bahari, kuna samaki kuu wengi. Samaki watamu walianzisha kwa watamu kwa samaki ni watatu.
Yaani kuna samaki watamu na wasio watamu. Watamu ni wepi?
Watamu kuna samaki mmoja tu halwa. Yaani halwa ni samaki ana thamani kubwa na samaki mtamu na kupatikana kwake kwa tabu.
Anapatikana mapangoni au?
Yeye anapatikana baharini, mkondoni, mwambani, mifingoni, chini za maji ndio anapatikana samaki huyo. Lakini kumvua kwake sasa itokee kwa sababu yule bwana ni wanatembea peke yake peke yake, watembei kundi kama vile kolekole, vibua, changu, wako tofauti.
Wa pili.
Alafu wa pili kuna samaki anaitwa kifimbo. Pia naye kupatikana naye nadra vile vile. Na umo umo anapopita yule anapita umo umo hivyo hivyo. Alafu kuna songoro anaitwa kipala, usije muita kipala baharini. Ni songoro. Yaani songoro kama ulisikia songoro malini, ile ni kampuni, lakini songoro mwenyewe ni samaki. Na anakuwa mkubwa na mtamu kufuru rahma. Unaweza kumchoma kwa mishikaki, unaweza kumpika supu, unaweza kumkaanga, ukampika kwa nazi.
Majina ya samaki uliowataja ni tofauti na majina ya samaki tuliowazoea kuwanunua sehemu tofauti tofauti za fukwe au kwenye mabucha ya samaki au masokoni. Kwa hiyo hawa tunaonunua hawa ni wale sasa ambao yani wapo wapo tu ili mradi siku ziende au?
Kuna samaki, kila samaki ana vipengele vyake na kila mtu anaridhika na kula samaki kwa sababu kuna kolekole, mwingine anakula, mwingine hali. Kuna changu, mwingine anakula, mwingine hali. Lakini hao wote si watamu. Ila kwa sababu wazungu waliwapendekeza kuandika katika vitabu ndio maana wakaonekana watamu. Lakini samaki watamu ndio wao. Kuna tasi. Tasi kwa supu hafai kwa sababu tuna force tu kupika supu, lakini mchuzi wa uchungu. Ushaona? Na mchuzi wake mweusi.
Miongoni mwa samaki ambao umewataja kwamba ni watamu, sijamsikia ukitaja pweza. Wakati pweza ndio watu tunaamini kwamba ni samaki Wa kugombaniwa, mzuri, nini na nini. Pweza ikoje? Mbona umemwacha kwenye list ya samaki watamu?
Msiongopewe vijana, pweza sio samaki. Pweza sio samaki. Na ukitaka kumjua kama pweza sio samaki, mchukue pale ulipomvua pweza, mtie katika sufuria, kabulie ndimu, mfunike. Baada ya dakika 5 mfunue, atakuwa pweza? Atakuwa nyoka. Sasa ile sio samaki.
Pweza ni nyoka?
Ndio nakwambia pweza sio samaki. Hiyo ni mwaka king. Umeona wa bahari.
Oya. Oh, Tanzania tunakulaga nyoka bwana. Oa, tunakulaga nyoka ujue. Pweza sio samaki, tunaambiwa huyu ndo mtaalamu wa bahari na anafahamu wa samaki wote huko. Pweza sio samaki, pweza ni nyoka. Okay, tuachane huko sasa. Turudi kwenye swala zima la uvuvi. Najua kuna vuvi za aina nyingi nyingi. Nifafanulie tu chache chache na namna zinavyofanya kazi na aina gani ya samaki wanapatikana kwenye hizo vuvi tofauti tofauti.
Kama sasa hivi tutaongelea kama uvuvi wa nyavu, kama nyavu zile unazoziona nchi tano. Kwa kipindi hichi ndio kipindi chake. Kwa sababu hizi tunazamisha chini kwa ajili ya kuvua kamba. Kamba kilo moja inakuwa 120,000, 100,000. Kilo hiyo ya kamba moja. Ndio kipindi hichi kwa sababu bahari chafu. Kupatikana samaki wakubwa kama vile solo fish, songoro, wanakuja kama hivi mituguu, yani samaki katika vumbi vumbi. Ndio kipindi hichi ndio kipindi chao. Unatakiwa utumie nyavu kama ile au utafute mshipe long line wa kutega chini za maji. Long line inamaanisha ni mshipi mmoja ni mrefu, una ndoana 200, ndoana 300, ndoana 1000, ndoana 1500.
Yaani unakuwa ni mshipi mrefu, unakuwa na ndoano nyingi.
Mshipi ni mrefu na mkubwa. Kwa sababu mshipi wenyewe unaweza kukuta labda 200, afu una yadi labda 5000. Lakini kila pima mbili unafunga ndoana moja. Kila pima mbili unafunga ndoana moja. Kwa hiyo unaweza kufunga ndoana kuanzia 1500, 2000, ukafunga ndoana 700, ukafunga ndoana 500, ukafunga ndoana 400, ukafunga ndoana 300. Hii inaitwa long line. Na hiyo long line tumeita sisi kutumia mshipi, lakini wenyewe wanaita zurumati. Mwingine anatumia, kuna nyingine anatumia maboya makubwa, natumia na mnyororo. Wanaweka hadi nyama ya ng'ombe, utumbo wa ng'ombe, wanakula samaki papa. Umeona, wanakula wale ndoaro, wanakula kingfish, wanakula mataa yale manyenga, ndio wanakuja kula mshipi kama huo.
Yaani badala ya hizi nyavu tulivyozoea kamba za kawaida, watu wanatumia mnyororo.
Huko mnyororo huo unakuwa mnyororo mrefu, una duara, una mnyororo mwingine kushuka chini kwa ajili ya samaki wakubwa. Na nanga zake zinakuwa kubwa, na maboya yake inakuwa kubwa. Alafu anategwa maji mengi, sio maji madogo. Kwa sababu unatakiwa uende chini kwa ajili ya samaki wakubwa.
Bahari ina siri nyingi. Bahari ina vitu vingi, na ndio maana unaambiwa ukipata mikosi yote kaoge baharini. Kumbe nimeshagundua sababu kwamba kuna vitu vingi alafu vya kitofauti sana, ndio maana bahari itaendelea kuheshimika miaka yote. Tuna nini kingine tumekiacha?
Uvuvi wa dema ushawahi kuona?
Demo?
Dema.
Dema.
Dema ni mfumo wa nyumba lakini una matobo kila sehemu. Lakini kuna mlango unaitwa kipwa. Samaki anaweza kaingia kutoka na kutoki.
Yaani inajengwa nyumba inaingizwa baharini au
Kwa bahati hapa hatuna kigezo, lakini kwamba linatengenezwa dema linakuja hivi inakaa hivi, limefungwa chini na juu, ndani ukiingia samaki hatoki. Kuna kipwa wanaingia samaki. Anapoingia samaki akitaka kutoka anajigonga hapa, anarudi tena ndani. Hawezi kutoka tena mpaka umtoe wewe mvuvi.
humo ndani ya hiyo dema tunaweka nini mpaka samaki aingie?
Chambo mwani, kuna mgae. Umeona bwana. Kuna majani majani labda unafunga ngisi, ukatungua matakataka ya samaki ukatosa fresh.
Yeah. Yeah, natamani tujue vingi zaidi, lakini kwa sababu muda unatutupa mkono, tutakuja wakati mwingine tuzungumze ambavyo hatujavizungumza leo. Labda kama kuna vichache ambavyo unahisi tunaweza tukavizungumzia tena Watanzania wavifahamu zaidi.
Kuna uvuvi wa kulambaza. Yaani mshipi mmoja unakuwa na ndoana moja, lakini namba 1, namba 2, namba 3. Ndoana zake kusikia namba 1 ndio namba kubwa katika ndoana, katika vifaa vya baharini. Ukisikia ndoana namba 1 sio ndogo, yani ni kubwa. Ndoana namba 15 ni ndogo. Umeelewa? Ile ndoana namba 1 au namba 2 ukishaifunga katika mshipi wa kulambaza, unakuwa yeye chombo chako kinakwenda mbio. Kuna samaki jodari, sewa, kuna sijui panji, kuna sijui ndoaro, yani hao samaki ndio wanakula kwa sababu huko na mwendo.
Kwa hiyo ndo maana yake hapo una expect kupata samaki watatu tu.
Watatu wawili hela ishapatikana kwa sababu ukiuza samaki mmoja 150,000, 200,000. Mpaka 300,000. Samaki mmoja anapatikana.
Okay, swala la kizushi kidogo. Jamii nzima huwa inawasema kutokana na mlivyo na mnavyosikika, kwa sababu hata mimi kuna rafiki yangu ana changamoto hiyo. Wavuvi bwana Mnapambana usiku kucha, mnakutana na vitu vizito baharini, wakati mwingine hata mlali hata wiki nzima mnaenda kuvua. Lakini inasadikika mkisharudi tu mkishauza samaki, nyinyi hamrudi nyumbani mpaka mnahakikisha hela mlioipata huko imemalizika kwa wanawake wa pembeni, afu ndo mnarudi nyumbani kusema kwenye familia zenu kwamba hamna kitu. Hii imekaaje kaaje?
Au unajua kijana, usiadaike katika hilo. Utamu wa pipi ni mate yako, pipi inakusha baki ni mate yako. Na usisikie useme wewe unakimbia mpaka ukimbize unajua unakimbia. Next time kwamba mvuvi anakwenda kuhangaika kweli. Hakuna meno kosa nanga. Umeona? Na mtu anaonga kwa nguvu zake alizokuwa nazo, kwa sababu kuna watu wengine hawavui, waonga nyumba. Kuna wengine watu hawavui, wameonga gari. Kuna wengine hawavui, wameonga viwanja. Mimi nakwenda kuonga samaki na napata bure baharini. Kwa kutia discipline na heshima ikae sawa kwa mabinti. Lazima sisi tuwape samaki tuwakarimu na sisi tuwe nao karibu. Afu kwa dini yetu tumeruhusiwa tuwe wanne, kwa hiyo unapata karibu nao kabisa.
Shida ni kwamba yani huwa amwanzii nyumbani, mkitoka baharini amwanzii nyumbani, mnaanza kwanza pembeni afu ndo mnarudi nyumbani.
Sasa unaambiwa kipya kina nyema? Hata wewe nguo yako mpya utaanza kuivaa ile kwanza, kwa sababu hizi ushazivaa siku nyingi. Unajua? Kwa hiyo yani hilo swala kwa mvuvi, hata mtu anachimba madini, mkulima, vyote vinafanyika.
Oya, naamini tutakuwa tumepata tulichokuwa tunakikusudia. Kama akijatosheleza, wakati mwingine tutawatafuta tena, tutakuja huku pwani, tutazungumza nao, tutazungumza mengi na mengi na mengi na mengi. Sasa twende tukacheze Get Cash.
Get Cash ni mchongo, na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Niko na wavuvi pamoja na wachuuzi wa samaki. Tunaenda kupambana sasa kwenye game yetu, na kwa sababu yuko mama hapa, nadhani tuanze na mama kwanza, kwa sababu wamama wana heshima zao. Mama, sogea hapa. Sogea hapa. Nadhani mchezo wetu unaeleweka, unafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii nini na nini. Kwa hiyo bila shaka hata wewe utakuwa unaofahamu. Naomba ufumbe macho sasa. Fumba macho, angalia juu. Kisha fumba macho ukaangalia juu, nitaomba mkono wako wa kushoto unipatie. Sio juu sana. Hapo tu. Afu kamata pesa yangu. Nitahesabu 1 mpaka 3, alafu ngoja sasa kwanza. Nitahesabu 1 mpaka 3, alafu utaikata. Si unajua mchezo wetu unavyoenda. Fumba macho sasa, angalia juu. Umefumba? Ukifumba niambie.
Nimefumba.
Umefumba eh? 3. Ngoja kwanza. 2. Mama mbona taratibu. Okay, 3 2 1, kata. Amekata hapa. Mama ametubutua. Haya, ngoja tuhesabu. Amna, tumempiga 1 2 3 4 5 6 7. Itakiwa ziwe 150,000 kwa 150,000. Haya. Usiondoke mama, inaweza ikakurudia tena. Njoo blaza hapa. Sasa hivi tutoe kofia sasa. Ili hata ukishinda wanaokudai wakujua una pesa. Mchezo tunaoelewa, si ndio? Fumba macho, fumba macho, angalia juu. Fumba macho, angalia juu, naomba mkono wa kushoto, kamata pesa yangu. Huyu anaonekana wavuvi wana shabaha sana, lakini pia wana zile dawa. Kama mtu anaweza kumnasa samaki, maana yake hata pesa yangu anainasa kwa uharaka sana. Fumba macho. 4 3 2 1, kata. Hapo hapo kata mara, tunakataga mara moja, wewe unahesabu. Tunaanza upya. Amehesabu. Anahesabu. Ngoja huu mkono waachana nao. Ngoja kwanza wewe bwana wewe. Shika hivi. Yaani tukishuka tumeshuka, si ndio? 3 2 1, kata. Kata. Tayari hapa. Huyu bwana huyu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nafuata nani anayejiweza? Wewe unakuja kuwaokoa wavuvi. Wewe ni mvuvi kabisa?
Mimi ni mvuvi kabisa kabisa.
Mbona kama unaonekana umri wako mdogo?
Ni mvuvi, ndo kazi zetu hizi.
Okay. Makonde au?
Mngoni.
Wewe ni Mngoni?
Ndio.
Ni kweli Wangoni huaga nani?
Sio nani.
Eh?
Sio nani.
Sio nani Wangoni?
Sio nani. Yeah.
Haya, sawa. Fumba macho mwanangu. Fumba macho. Naomba mkono wa kushoto. Kamata hii kitu. 3 2 1. Hapa hapa. Umekata hapa, hapa, hapa. Ehe, umekata hapa. Wangoni bwana, Wangoni. Oya. Oya. Au tuache, mbona sasa wote wanakosa? Tena? Sasa ushakosa ujaribu tena. Oya, hebu jaribu kuokoa mwanangu. Sema wewe ni mvuvi kweli?
Ndio.
Unaonekana bisho nini, acha zako bwana.
Mvuvi kila mvuvi ndo awe mchafu.
Mbona wewe sijakuona ukirudi na boti?
Bado sijaenda kazini.
Kwa hiyo unaingia mchana.
Jioni.
Kwa hiyo unaingia usiku unatoka asubuhi.
Yes.
Fumba macho mwanangu, tuangalie hiyo. Mzee wangu, tunajaribu. Fumba macho, angalia juu. Naomba mkono wa kushoto. Kamata hii. 3 2 1. Hapo hapo, hapa ulikata hapa mwanzo. Yes. Tunaona tu, si ndio? Eh? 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 Sasa tunafanyaje maana wote mmekosa?
Hatuwezi kujua.
Mchezo
Labda utatonea huruma, utapa 200 200.
Mbona kama mchezo ni kepesi sana mnakosaje?
Mpaka ujue tatizo.
Ujue nini sasa?
Ujue mahesabu.
Sasa wewe umehesabu vipi wewe?
Bado sijajua mahesabu kama haya kufanya kama hivi.
Wewe hujui kulenga.
Sijazoea. Sijui. Kulenga najua.
Sasa mbona umekosa?
Tofauti tofauti sisi.
Mzee wangu njoo tupige. Njoo tupige, njoo tupige. Waokoe bwana wavuvi. Haiwezekani bwana. Okoa bwana mimi. Yaani hiyo kwaje yani? Okay, tufumbe macho. Tumeshaelewa. Fumba macho, angalia juu.
Sasa tunaanza kuangalia juu mpaka shingo ikanyoka huko.
Tu fumba macho, kaza tu macho yako. Okay, naomba mkono wa kushoto. Wa kulia tulia kwanza mpaka huu tulia kwanza mpaka nikwambie. Mpaka haya sawa.
Anaweka vizuri. Anaweka vizuri.
Nyie wavuvi wa muaminiki sana. Okay, 3 2 1, kata. Hapa umekata. Wewe anaweza akaa kanila wewe. Hapa. Tuhesabu au tuangalie tu uwiano?
Uwiano tu.
Haiko sawa. 3 2 1, kata. Kata, unahesabu mbona tolu?
Sasa sina kata.
Kata kata. Huyu bwana huyu. Hamna. Sio. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Umekosa noti tatu tu.
Nijisaidie.
Umekosa noti tatu tu. Waangalie wa Tanzania, umekosa noti.
Tatu.
Tunafanyaje mwanangu? Ngoja nifanye hivi ili tulingane.
Bwana.
Tunafanyaje?
Bwana itabidi unisaidie tu hata zawadi yoyote.
Sasa ushakosa.
Tatu tu lakini tatu.
Ushakosa.
Nisaidie hata zawadi yoyote tatu tu. Maana yani ilikuwa tatu tu. Yaani angalia tatu.
Lakini umeoa.
Nimeoa.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Uko vizuri kumbe. Au ndo mambo ya pweza pweza matastasi haya.
PWEZA matastasi haya.
Amekosa. Mama, tufanye mama. Mama, samani njoo tuwaokoe. Mama, njoo tufanye mama. Tufanye mama, tufanye, tufanye. Tujaribu bahati yetu mama. I say, wavuvi wameniangusha. Umeona hela imekuja alafu wote wamekosa. Hatuna namna kwa sababu tumeileta kwa ajili yao, wao wameikosa. Mama unataka kujaribu? Sasa ukishakosa ya kwanza huwezi kurudia, maana huwezi jua umeenda kufanya nini ulivyotoka nje ya kamera. Wewe umeshafanya? Alafu mwisho huwa watatu tu. Mwisho huwa watatu. Langu jina ni Mike kama Nondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri. Asanteni sana.